Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi maalumu kabisa kutoka hapa JAI Online TV, kipindi ambacho kitakujuza na kukufahamisha kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii. Na siku ya leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na tatizo la kujikataa. Bila shaka kuna tatizo hili, wengi wao wamekuwa wanajikataa tu wao wenyewe, labda kuna kitu anahitaji kukifanya, lakini baadaye anaona hapa mimi siwezi kukifanya, hapa hakuna namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kwa haya na mengine mengi, mimi nikualike tuwe wote ili uweze kufahamu, lakini pia unayo nafasi ya kuweza kusubscribe kama bado ndio kwanza unafungua sasa ama kufuatilia sasa channel hii, ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe ili uwe mwanachama wetu, lakini pia share, like pamoja na kucomment hapo chini. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, lakini nipo naye hapa mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia lakini pia afya ya akili, anafahamika kwa jina la Ramadhan Mohamed Hassan. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana, karibu sana katika ofisi zetu hizi. Mimi kama ulivyonitambulisha naitwa Ramadhan Mohamed Hassan, ni mwanasaikolojia na mtaalamu wa afya akili, vile vile ni mshauri nasihi. Asante.
Naam, tunaangalia leo ni tatizo la kujikataa. Bila shaka wengi wao wamekuwa wanajikataa, hatujui sababu ni nini, hatujui dalili za kujikataa, ili ukiona labda umeshaanza kuwa na dalili hizo na kwenda wewe kuugua tatizo hili la kujikataa. Lakini mtu kama huyu tunamsaidiaje? Tujuze ama tufahamishe kuhusiana na kwanza tatizo yenyewe hili linaitwaje kitaalamu, lakini pia hili tatizo likoje hasa?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Tatizo hili kitaalam tunasema kwamba ni self rejection, ni ile hali ya kujikataa. Na tukiangalia katika jamii yetu, katika nchi yetu, katika taifa letu, watu wengi sana sasa hivi wamefikia na hili tatizo. Kwa hiyo kisaikolojia, hali ya kujikataa ni ile hali ambayo mtu anakuwa anakosa kabisa lile tumaini la kuishi, pengine amejiwekea malengo mengi, mwaka huu unakaribia kuisha, pengine toka Januari ameweka malengo kwamba ndani ya mwaka huu nitakuwa na malengo 1 2 3 nitaweza kuyafikia, lakini unakuta mwaka unaisha hamna matumaini yoyote pengine kuweza kufikia malengo yake. Au pengine ni mwanafunzi amejiandaa, pengine nipate matokeo mazuri, lakini matokeo yakaja sivyo alivyotarajia. Au pengine mfanyakazi ametarajia pengine ataingizwa mshahara na bosi wake, lakini hali imekuwa tofauti. Au watu wamepitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mtu kutokufikia yale malengo ama matarajio yake inaweza kapelekea huyu mtu kujikataa. Na tunasema hili tatizo hili linatesa watu wengi katika jamii zetu, na watu wanakuwa hawakubali ule ukweli kwamba mimi pengine kweli nimepoteza, kweli sijafanikiwa. Kwa hiyo unakuta mtu anapitia katika hali kama hii, wengine wanapitia katika hali kama hii wana wiki, wengine mwezi, wengine miaka, wengine na miaka, bado wanakuwa wanajikataa. Na mtu akisha kujikataa yeye inakuwa ni ngumu pia kukubali watu wengine. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa anajikataa yeye mwenyewe na anahisi kwamba maisha hayana thamani yoyote, anajihisi hatoweza kuinuka tena, kitu ambacho hakipo sahihi.
Ni kitu ambacho hakipo sahihi kama alivyozungumza mtaalamu wetu wa masala ya kisaikolojia, lakini pia mtaalamu wa afya ya akili. Na sasa tunakwenda kuangalia kuhusiana na sababu hasa ni zipi ambazo zinapelekea mtu kuugua tatizo hili la kujikataa.
Sababu ambazo zinapelekea mtu kupata hili tatizo la kujikataa, sababu ya kwanza ni kutengwa, yani kutelekezwa ama kuachwa au kutengwa. Kwa hiyo mtu ambaye pengine yuko na mtu wake wa karibu ametengwa, ametelekezwa, au yuko katika mahusiano ya ndoa au uchumba ameachwa. Kwa hiyo mara nyingi mtu akipata tatizo, akipata changamoto kama hii, anakuwa anajihisi kwamba yeye sio wa thamani, anajihisi kwamba hatoweza kupata tena. Pengine mwanzo alikuwa ni maskini, akaajiriwa pengine sehemu, lakini akatapeliwa na yule mtu, au pengine mwanzo ameingia katika biashara na mtu fulani akatelekezwa katika masuala ya biashara, au pengine mtoto alikuwa analelewa na mzazi lakini mzazi akamkataa, akatelekezwa. Kwa hiyo vitu kama vile mtu anakuwa mara nyingi Kama hajakaa kwa umakini akaweza kukabiliana na hizo changamoto au akapata msaada wa kisaikolojia, wengi wanaingia katika hali ya kujikataa, wanajiona wao hawana thamani tena, wanaona maisha yamefika mwisho, lakini kumbe kitu ambacho hakiko sahihi. Huyu kakuacha, lakini watu wapo wengi, huyu kwa kutelekeza, lakini unaweza ukaishi bila yeye. Tunasema kwamba katika psychology maisha ya mtu ni wajibu wake kwa 100%. Kwa hiyo mtu kakuacha, pengine sio muda wote tunasema kwamba mtu aliyekuacha kwamba wewe ndio una tatizo, pengine tatizo analo yeye. Kwa hiyo na mara nyingi watu tunasema kwamba watu wanakuwa hawawezi kukaa na vitu ambavyo vina thamani zaidi yao. Pengine wewe ni wa thamani, lakini mtu anakuangalia, mimi niweze kushirikiana na huyu? Hapana, bora nijitenge. Kwa hiyo wewe mtu akikutenga au akikuacha, ukijiona kwamba mimi huyu kaniacha kwa sababu mimi nina udhaifu, kitu hicho kinapelekea hali ya mwisho kujikataa. Na hali ya kujikataa inaanza kifikra, kwa nini kaanza hivi, kwa nini hivi? Tunasema kwamba ya kwanza mtu anakuwa anajutia, na ili mtu ajikatae anakuwa anapitia hatua kuu tano. Tunasema hatua ya kwanza tunasema kwamba ni kwa kiufupi hii theory tunasema kwamba ni dabda D A B A B D A. Dabda ya kwanza tunasema huyu mtu anakuwa na hali ya dinadi. Dinadi, mtu anakuwa anakataa ukweli. Anasema kwamba hata kama mtu kaachwa au kama mtu kapoteza mtu ambaye anampenda, kapoteza kitu ambacho anakipenda, anakuwa anapitia hali ya kusema kwamba kwa nini, yani anakuwa hakubali na ule kweli. Hata kama mtu kafariki, anasema kwamba hajafariki, au kaachwa, anakuwa anasema mimi sijaachwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kujikataa, kukataa lile tatizo linapelekea zaidi mtu kuathirika. Anakuwa anasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa hiyo tatizo lile wengine litaondoka ndani ya mwezi, ndani ya mwaka, lakini wengine ndani ya mwaka. Kwa hiyo ile hali ikidumu kwa muda mrefu kukataa tatizo, unaweza ukapata hali ya kujikataa. Lakini hali ya pili tunasema kwamba ni mtu akianza kuona pengine kweli huyu nishaachika, anapatia hatua ya pili ambayo ni A ile pale tunasema kwamba ni aggression au anga. Mtu anakuwa anapitia hatua ya hasira, anakuwa anapitia hatua ya kufanya fujo, anasema kwa nini aniache? Kwa hiyo mtu anakuwa na hasira kupita kiasi. Na katika hatua hii ya pili mtu anakuwa kwamba anahisi kwamba dunia pengine haiko sawa, dunia ina ubaguzi, anajihisi anakuwa na hali ya kutaka kuonewa huruma, anasema anatia huruma. Kwa hiyo hali kama ile mtu akijiona kwamba baada ya kukubali ukweli anapata hasira, kwa nini anifanyie hivyo? Na tatizo hili mtu katika hatua kama hii anakuwa anafanya mambo mengi, anahisi atamkomoa yule mtu ambaye kamwacha, au anahisi nikifanya vitu hivi nitamuumiza yule mtu. Lakini katika ukweli kwamba sio sahihi mtu kwamba ukifanya vitu pengine unakuwa mchafu, unakuwa pengine huendi kazini, unajitenga, unahisi mimi namkomoa yule mtu, kumbe unajikomoa wewe mwenyewe, yeye anaendelea na maisha yake. Kwa hiyo hatua hicho watu wengi wanapitia muda mrefu, hapo mtu atapata sonona, msongo wa mawazo. Lakini baada ya kutoka katika hatua hiyo ya aggression, tunasema kwamba hatua ya hasira, inakuja hatua ya tatu ambayo ni B, tunasema bargaining. Bargaining, mtu ashateseka sana, ashapoteza vitu vingi, anasema kuna bargaining ni hali ya kupatana, anapatana yeye na nafsi yake, nimefanya yote yale, mbona mambo hayajabadilika? Mbona yule ambaye nilikuwa namkomoa, mbona yeye anaendelea na maisha yake? Mbona mimi nimezidi zaidi kupoteza vitu? Mimi mbona nimezidi kujiona sina thamani? Mbona yule anaendelea na maisha yake? Kwa hiyo hapo katika hatua hiyo, hatua ya bargaining, kunakuwa unatokezea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, mtu anakuwa katika hali ya mtazamo sahihi, lakini mtu anakuwa katika hali ya mtazamo ambao sio sahihi. Mtu akiwa na mtazamo ambao ni sahihi atasema kweli nimeteseka pa kutosha, bora nikubaliane na hii hali ili maisha yaendelee, bora na mimi nifuate maisha yangu. Lakini kuna wengine wakipitia hatua kama hii wanakuwa na hali, wanakataa ile hali, wanasema haiwezekani, nimeteseka kwa muda mrefu, bora niendelee tu hivi hivi kuteseka. Kwa hiyo hiyo ni hatua bargaining. Lakini hatua ya nne kabisa katika hizo hatua, mtu anapitia hatua ya D, tunasema ni depression, sonona. Wengi wanaingia katika hatua hii ya sonona. Mtu pengine ameachika, anaona kwamba mimi bora niendelee tu na haya mambo.
Bora tu niendelee kujitenga. Ndio utafikia hatua hii ya sonona. Mtu anafikia hatua kujitenga, anajifungia ndani, anaanza pengine kuona vitu ambavyo wengine havioni, anaweza kusikia kama sauti fulani hivi, kama anaweza kujisi kuchanganyikiwa, anaanza kukosa usingizi. Hiyo ni hatua, ni mtu huyu anaanza kujikataa yeye mwenyewe. Pengine atakuwa hakogi, hafui. Lakini hatua ya mwisho ya kupitia hizi nini nasema ni acceptance, kukubali. Sasa ili mtu kufikia hili hatua kujikubali, inakuwa ni tunasema kwamba kinyume chake ni kujikataa. Kwa hiyo wengine katika hali ya depression ndo mtu anajinyonga, anahisi kwamba maisha hana thamani. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba watu ambao wamefikia katika hali ya kujikataa wengi wanakuwa katika hali ya depression. Kwa hiyo tumetoa somo hili ili watu wafikie hii hatua ya mwisho katika hii dabda acceptance, kujikubali. Kwa hiyo ndo tukasema tutoe hili somo kwamba hatua kujikataa, kwa nini ujikatae? Binadamu ni kiumbe wa thamani, mambo ya maisha yanabadilika, na kuna mambo ambayo binadamu unaweza uka control wewe mwenyewe ukadhibiti, lakini kuna mambo huwezi kuyadhibiti. Mambo ambayo kuyadhibiti, kwa mfano kujipenda, mambo ambayo pengine kuzungumza wewe mwenyewe, kufanya mambo mbalimbali pale yako ndani ya uwezo wako, lakini kuna mambo hayako, yapo nje ya uwezo wako. Kwa mfano mawazo ya watu wengine juu yako, maneno ya watu wengine juu yako, matendo ya watu wengine juu yako, pengine kwa watu kukusema. Kwa hiyo vile vitu ambavyo hata wewe kama hutaki, na binadamu ana kawaida kwamba kile kitu ambacho ukitaki unasema mimi sikitaki, ndo anakufanyia. Kwa hiyo haina haja ya kujiumiza, haina haja ya kujikataa kwa sababu mtu kwa kukataa. Kwa hiyo maisha yapo yanaendelea. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kujikataa, ya hali ya kukataliwa. Lakini jambo jingine, kusalitiwa. Kuna watu wengi wanasalitiwa katika mambo mbalimbali, wanaosalitiwa katika mahusiano ya kimapenzi, wanaosalitiwa katika ndoa, wanaosalitiwa katika mipango ya kimaisha. Kwa hiyo hatua zile zote hizi na mtu kama nilivyosema mwanzo, wengine na binadamu tuko tofauti. Mwingine akisalitiwa anasema basi wacha maisha yaendelee, lakini kuna wengine wanapitia katika kipindi cha usaliti wanakuwa na hasira kali, wanakuwa wanaona kwamba kwa vile vyote nilivyomwamini, kwa nini huyu mtu anifanyie hivyo? Pengine kama mwanamume amesalitiwa na mwanamke anasema wanawake wote hawafai, au mwanamke amempenda mwanamume, amempenda kijana, au mume amemsaliti anasema wanaume wote wako hivyo. Kumbe hamna. Katika psychology kuna makundi mbalimbali ya wanaume, na tutakuja kuzungumza aina za wanaume, aina za wanawake. Kwa hiyo watu wako tofauti, binadamu hawapo sawa, watu wako makundi tofauti. Lakini sababu ya tatu, kufukuzwa kazi. Wengi wakipata hatua za kufukuzwa kazi au kukaribia kustaafu wanapitia changamoto nyingi za kujikataa. Wanasema wakati ule mtu anakumbuka matukio ya nyuma, wakati mimi nafanya kazi napata kipato hichi kwa mwezi, je, sasa hivi nimefukuzwa kazi au nakaribia kustaafu, nitapata kweli? Maisha yatakuwaje? Mtu anafikiria ya mbele zaidi kuliko kufikiria hivi sasa hivi. Kwa hiyo watu ambao wanafukuzwa kazi, mtu anahisi kwamba sitopata kazi tena, kitu ambacho hakina uhalisia kabisa. Unaweza kufukuzwa kazi hapa. Hii ni moja katika miongoni mwa safari za maisha. Lakini jambo la tano, jambo la nne tunasema kwamba ni ulemavu. Watu wengi wamekuwa wamepata hizi changamoto za ulemavu, na tunasema kwamba binadamu yoyote ni mlemavu mtarajiwa. Kuna waliopata ulemavu wa uoni, ulemavu wa usikivu, ulemavu wa viungo. Mtu pengine kapoteza kiungo katika ajali, pengine kapoteza kiungo kutokana na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wengi wakipata ulemavu wanakuwa wanapitia hii hali ya kujikataa. Pengine mtu kapoteza mkono, kapoteza mguu, kapoteza jicho. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba mimi kupoteza hichi kiungo, hata kiungo cha uzazi, wengine wanapata matatizo ya uzazi, mtu anatolewa viungo vya uzazi, anatolewa vile viungo vya uzazi. Kwa hiyo mtu hatua kama ile anajihisi kwamba mimi si wa thamani, mimi pengine maisha ndo amefika mwisho, kitu ambacho hakina uhalisia. Unaweza ukapoteza kiungo. Wapo wengi ambao ni viongozi mbalimbali, wa kidini, wa kisiasa, wa kiserikali, wa taasisi binafsi, watu mbalimbali wanaendelea na maisha yao, wafanye biashara, wana ulemavu, lakini baada ya kuikubali ile hali wamefanikiwa. Kuna wengine madereva wa vyombo mbalimbali ni walemavu, lakini baada ya kuikubali ile hali wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini wengine wanapopata tatizo la ulemavu wanakuwa wanajikataa. Lakini sababu ya tano tunasema kwamba ni ujinga wa mtu mwenyewe. Watu wanajikataa. Kwa mfano ujinga huo tushukulie wanafunzi wa maskuli, wanafunzi wa vyuo vikuu. Mtu pengine anajikataa, hajafanya hata mtihani, Bado miezi mitatu mtihani, bado wiki mbili mtihani, nasema mimi nimeshafeli, mimi sisomi tena, mimi nakimbia skuli, nataka kuolewa. Au mwingine mtu kaanza biashara siku moja tu wiki, anaona hajaanza kupata faida, anasema biashara hii hailipi, leo anafanya kitu hichi, kesho anafanya chingine. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni mtu wa kujikataa. Kwa hiyo anakuwa hana msimamo wa kile kitu, hataki apate changamoto yoyote. Kwa hiyo ni ile ujinga na zile dhana ambazo haziko sahihi. Lakini sababu ya sita na ya mwisho ambayo inapelekea watu wengi kujikataa katika maisha yao, tunasema kwamba ni ile hali ya majuto. Mtu unakuta kwamba tunasema kwamba au grief. Kama binadamu yoyote, binadamu sote tunakosea, hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wengi tumepitia maisha mbalimbali, watu wameharibu, wengine wameharibu makazini, wengine wamepitia changamoto pengine za kutumia dawa za kulevya, wengine wamepitia katika pengine kufanya zile ngono zembe, wengine wametia hasara sehemu tofauti tofauti, wamekera. Kwa hiyo mtu anakuwa katika hali ya majuto. Pengine mtu amefanya ngono zembe, amepata tatizo la ukimwi. Kwa hiyo baada mtu haikubali ile hali, anaona kwamba zaidi anatumia muda mwingi kuwa kujuta, au pengine mtu kafanywa kitendo cha udhalilishaji, au amemfanyia mtu, pengine amebakwa au amebaka. Kwa hiyo anakuwa fikra zake zile zinampelekea kwamba mimi maisha basi. Anaona kwamba mimi niko tofauti na watu wote duniani. Kwa kitu hicho ambacho sio sahihi. Wako wengi ambao wamefanya makosa mbalimbali, wamepata hasara mbalimbali. Kuna wengine walikuwa matajiri wakaanguka, wakafilisika, lakini sasa hivi wamerudi. Kuna kisa maarufu ambapo kimetokezea kule nchini Marekani. Kuna jamaa anaitwa Tom, wakati alikuwa ni bilionea mkubwa sana nchini Marekani. Wakati anafikisha miaka 50, huyu jamaa alikuwa na utajiri mkubwa sana na ameajiri vijana wengi. Siku moja ikatokezea tukio kwamba mfanyakazi wake mmoja akafariki. Baada ya kufariki yule mfanyakazi wake, polisi na wapelelezi mbalimbali walipofika pale katika eneo lake la kibiashara, akagundulikana kwamba akapata tuhuma kwamba yeye ndo aliyemuua yule mfanyakazi. Katika ile kesi kuendelea, huyu bwana Tom ye alijaribu kutoa mali zake zote, kutafuta mawakili, watetezi na kujitetea sehemu mbalimbali, kusema kwamba mimi sie niliyofanya hichi kitendo cha kumuua huyu kijana, mimi sielewi chochote. Kwa hiyo baada ya kupoteza zile mali zake zote na ushahidi na mambo mengine, mahakama ikasema kwamba wewe ndio uliyemuua. Kwa hiyo akapata kifungo cha maisha. Baada ya kupata kifungo cha maisha, akawa yule bwana amepoteza kila kitu, amepoteza mali, amepoteza heshima, amepoteza familia, amepoteza ndoa. Baada ya miaka kadhaa kupita, akawa anatumikia kifungo gerezani. Baada ya uchunguzi zaidi kufanyika, ikagundulikana kwamba huyu bwana Tom hana kosa lolote, hana hatia yoyote. Baada ya kutumikia kile kifungo cha maisha. Sasa akaachiwa huru. Baada ya kurudi mitaani, bwana Tom aliona maisha yamebadilika, mali zake zile alizoziacha, alizoziuza, watu wanaendelea na maisha, akawa hana chochote, akaishia kulala mabarabarani. Tunasema kwamba ni homeless, watu wa mitaani, analalia boksi, tunasema chini ya majumba ya watu, chini ya magari. Kwa hiyo akapata msongo wa mawazo, akapata sonona, akahisi kwamba mimi na miaka 50 nilikuwa ni bilionea, sasa hivi kweli nitaanza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo katika kisa hichi bwana Tom anasimulia kwamba ikafikia hatua kwamba msongo wa mawazo, akawa ni mtu wa kujikataa, akawa ni mchafu, hasikilizi ushauri wa mtu, ni mtu wa kujitenga, akapoteza marafiki. Kwa hiyo ikafikia hatua kwamba akasema ni bora mimi kujiua. Ilifikia hatua hiyo, akapata mawazo ya kujiua. Akajaribu kwamba kumeza vidonge 35 kwa wakati mmoja. Baada ya kumeza vile vidonge, akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, akajikuta kwamba yuko hospitali, hajielewi yuko maeneo gani. Walikuja Wasamaria wema wakamwokota kando mwa barabara. Anakuja juu, anaona wauguzi wale na madaktari wanamshughulikia. Baada ya kuulizwa kisa gani ambacho kimemfikisha pale, sababu ambayo imemfikisha pale hospitali, baada ya kurejesha kumbukumbu akasema kwamba, akaelezea mkasa wake wote kwamba alidhulumiwa, alisingiziwa kwamba ameua kitu ambacho sio sahihi na amepoteza kila kitu. Lakini wakati amelala, alisikia sauti yule wakati amelala pale Katika kitanda kabla ya kushtuka, alisikia sauti zinamwambia kwamba maisha yako ni jukumu lako kwa 100%. Wewe ndio unaweza ukatengeza maisha yako au unaweza kuyabomoa. Kwa hiyo baada ya kushtuka vile alielezea kwamba hizo sauti alizisikia. Kwa hiyo baada ya hapo alitolewa hospitalini akarudi mitaani, akakaa mwenyewe akaanza kujitathmini, kujitafakari, akasema kwamba mimi sasa hivi mwelekeo wangu wa maisha ni kweli kwamba nimejutia kwa muda mrefu, nimepitia katika hatua hizo za kulaumu watu wengine, lakini nitalaumu watu mpaka lini? Katika kile kipengele cha bargaining akasema kwamba kweli na miaka 50, lakini muda upo. Na ni kweli maisha yangu ni jukumu langu mwenyewe, hakuna mtu ambaye atanionea huruma. Yule bwana akaanza mwanzo kabisa, alikuwa ni bilionea, akaanza mwanzo kabisa kufanya biashara ndogo ndogo, kuranda masokoni, mitaani. Baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka 10 aliweza kukusanya mali nyingi zaidi, akapata utajiri zaidi kuliko hata ule wa mwanzo. Kwa hiyo katika kisa hichi ni kisa cha kweli ambapo huyu bwana huyu alisimulia na mpaka sasa hivi anaendelea na utajiri wake. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba katika maisha watu wana maisha, tunasema kuna panda shuka, changamoto za maisha, unaweza ukapata tukio lolote muda wote, hakuna ambaye anajua kesho. Kwa hiyo kuwa na majuto, kufanya vitu vingi, kuwa na hasira na watu wengine, watu walikokosea, kwa hiyo kuweka visasi, vitu hivyo havisaidii. Kwa hiyo mtazamaji, ujue kwamba hali ya kujikataa, na huyu bwana Tom katika kisa chake hichi kwamba tumepata funzo kwamba alipitia hatua za kujikataa, lakini katika mambo yake yote yale ya kujikataa hakuna faida yoyote ambayo alipata zaidi ya kupoteza, zaidi ya kuwa na huzuni, zaidi ya kuathirika afya yake. Lakini baada ya kujikubali aliweza kurejesha mali zake, kurejesha utajiri wake, kurejesha familia yake na vitu vingine. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa hizo sababu 6 ambazo zinapelekea watu wengi duniani na hata hapa kwetu nchini Tanzania watu kupitia hizo hali za kujikataa. Kwa hiyo wengi ambao wanakuja katika matibabu yetu haya ya saikolojia na ushauri nasihi, inakuwa ni matibabu ya usiri na usitiri, na wengi tumepitia. Kuna wanafunzi waliojikataa, waliokataa kwenda shule wakapata hizi tiba za kisaikolojia wakarudi wamefanikiwa. Wako wengi waliokataa mahusiano wakasema sisi hatuweza tena kuingia katika mahusiano, lakini baada ya kujikubali wamerudi katika mahusiano. Wako wengi ambao walikataa kufanya tena biashara, wamefanya biashara. Wako waliokataa kuoa, sasa hivi wameoa. Kwa hiyo mambo haya, wako ambao walifukuzwa kazi, baada ya kuwapatia hizi tiba za kisaikolojia na ushauri nasihi wameweza kupata kazi mpya na kazi nzuri kuliko zile hata za mwanzo. Kwa hiyo tunaambia wanajamii kwamba tatizo la kujikataa pia ni kumkosea Mungu na kujikosea wewe na kulikosea taifa, kwa sababu binadamu wote ni wa thamani.
Binadamu wote ni wa thamani kama tulivyomsikia hapo mtaalamu, mengi ameyazungumza hususan katika masuala mazima ya sababu ama vinavyopelekea mtu kuweza kujikataa, lakini kuna dalili.
Ni sahihi kabisa. Dalili za mtu kujikataa, tunasema kwamba mtu anaona kwamba dunia haiko salama kwake yeye, anahisi dunia ni mbaya, anahisi hakuna jambo ambalo atalifanya watu watalikubali, anahisi watu wote ni wabaya, yani hata wale watu wema anahisi ni wabaya, anajiona kwamba na mara nyingi anakuwa mtu anajisemea kwamba mimi sihitaji msaada wa mtu wowote. Utasikia binadamu ni wabaya. Kwa hiyo ni kweli katika maisha wapo binadamu wabaya, wapo wema, lakini ukiona kwamba ikifikia hatua kwamba ukiona watu wote ni wabaya, wewe peke yako utaishi wewe peke yako, hiyo ni miongoni mwa dalili. Lakini nyingine, mtu anakuwa ni mtu wa kujitenga, mtu wa kujikataa, anakuwa hashiriki hata zile sehemu pengine za misiba, sehemu za ibada, sehemu za sherehe, harusi. Huyu mtu sehemu kama hizo, mikutano mbalimbali, huwezi ukamkuta. Kwa hiyo ni mtu wa kujitenga ndani, mtu anaweza akajifungia ndani, na mara nyingi anapenda kujifungia sehemu yenye utulivu na sehemu ya giza, hataki kutoka nje, anakuwa amejikataa. Lakini dalili nyingine ambayo mtu mwenye kujikataa ni katika hali yake ya usafi. Utamkuta pengine anashindwa hata kuoga, hata pengine kupiga mswaki, hata pengine kufua. Kwa hiyo mtu huyo anashinda muda mrefu, hata pengine chakula anajinyima.
Au mwingine anakula ovyo, hazingatii mlo. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa dalili ambazo mtu anajikataa. Lakini chengine, huyu mtu hakubali kushaurika. Anaweza akaitwa pengine na wazazi na marafiki wa karibu, wote hao wanatengana nao, na akiambiwa kitu anahisi kwamba wale watu wanamtakia mabaya zaidi, anahisi watu mimi hawanipendi, anajihisi kwamba wao. Na jingine, mtu tatizo la kujikataa, anahisi kwamba watu wanamfanyia pengine ubaya, ushirikina, watu wameniroga, mtu anaweza akakwambia. Na wapo wengi tunakutana nao, mtu anakuwa na imani hizo, anahisi kwamba dunia kuna watu wanamfuatilia. Anahisi kwamba kuna watu wanamfuatilia maisha yake, kila anachokifanya wanamzungumza vitu ambavyo havipo sahihi. Lakini sababu nyingine ambapo mtu kujikataa, anakuwa anapata mawazo ya kujiua au kujidhuru au kuwadhuru watu wengine. Kwa hiyo mtu ambaye anajikataa anahisi kwamba maisha ya nini tena, bora nife nikapumzike. Lakini ukiangalia hata katika vitabu vya kiroho, katika dini zetu, manake mtu kujidhulumu nafsi yake pia ni kosa. Ni kosa hata katika nchi yetu, mtu kutaka kujiua au kumua mwingine, ile ni kosa kisheria pia. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa anaona kwamba ndo amefikia mwisho wa yale matumaini. Lakini chengine, mtu kama huyu tatizo la usingizi. Mwingine analala kupita kiasi, mwingine anakosa usingizi kabisa, anakuwa hawezi hata kulala, anawaza mawazo haya na yale bila ya kupata nini. Lakini nyingine, mtu kama huyu dalili ya kujikataa, anaanza kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kiakili, mfano msongo wa mawazo, lakini magonjwa ya kimwili, kwa mfano huyu mtu anaanza kupata magonjwa ya ngozi kwa sababu ndo hajitunzi mwenyewe, pengine vipele, anaweza akapata magonjwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunasema kwamba hizo ni miongoni mwa dalili ambazo mtu yeye mwenyewe amejikataa. Lakini cha mwisho ni kukosa ile tumaini la maisha, na kusema na kauli bora mimi nife kuliko kuishi.
Ni bora mimi nife kuliko kuishi. Na moja kwa moja tuangalie njia ama mbinu ambazo tunaweza kuzitumia katika kumsaidia mtu ambaye anaugua katika tatizo hili.
Njia mojawapo tatizo la kujikataa, tunasema mtu yeye mwenyewe kubadili fikra. Kwa sababu katika psychology tunasema jinsi unavyofikiri ndivyo utavyohisi na ndivyo hivyo utakavyotenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo ukibadilisha fikra zako na maisha yako yatabadilika, kwa sababu kuna matatizo ya kifikra. Fikra hapa wengi wanakuwa na fikra pengine anahisi kwamba mtu karogwa, anajihisi fikra pengine yes, yeye ana umbile baya, ana sura mbaya, pengine hana thamani katika jamii. Kwa hiyo ukibadilisha fikra, kujiona kwamba mimi ni wa thamani, mimi nina mchango katika taifa hili, mimi nategemewa na familia, mimi ni rafiki bora, mimi ni baba bora, mama bora, nitakuwa ni mke bora, mume bora. Kwa hiyo mambo hayo ukibadilisha fikra itakuwa ni hali nzuri. Lakini jambo jingine ni kujipenda. Tunasema kwamba kujipenda wewe mwenyewe, kwa sababu binadamu ni kiumbe bora jinsi ulivyo, kama ni mwembamba, kama ni mnene, kama ni mweupe, kama ni mweusi, hapo unatakiwa pia ujipende. Kwa hiyo mtu yeye mwenyewe atakuwa ajipende, na ujipende toka unapoamka. Ujue kwamba asubuhi mtu anatakiwa afanye nini, apige mswaki, akoge, anywe chai. Mchana mtu anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo usitake watu wakupende. Ujipende wewe mwenyewe, kwa sababu kuna watu wa aina tatu ambao utakutana nao katika maisha. Kuna watu ambao hata ukijipenda wewe mwenyewe itakuwa ni haraka zaidi kukukubali. Pengine baada ya kubadilika wewe tu watakuja watakukubali 100% pengine bila sababu zozote. Lakini wengine watakuwa ni vigumu kukukubali. Utachukua muda wajue kwamba kweli huyu mtu amebadilika, ndipo na wao watakupenda. Lakini kuna kundi la tatu, hawa hawatokupenda maisha, hata ufanye nini. Hawa hawatokupenda. Yani washaika sasa mtu huyu sisi hatumpendi. Lakini chengine tunasema kwamba mwisho kabisa ni kujikubali wewe mwenyewe. Ujikubali kwa sababu kwamba wewe ni mtu wa thamani sana, na watu tofauti tofauti, binadamu tunategemeana. Familia na kutegemea, jamii na kutegemea, taifa linakutegemea, dunia na kutegemea. Kwa hiyo hali hii ya kujikataa sio hali ya kawaida kwa binadamu. Binadamu wote wana thamani na wana mchango katika jamii. Ujikubali ili uweze kuwa ni chachu ya wewe kujisaidia na kuweza kuwasaidia wengine. Naamini kwamba ukiwa na fikra sahihi, ukiwa na mitazamo sahihi, na utakuwa na matendo sahihi, na kuweza kujikubali wewe mwenyewe, na jamii itakukubali na sisi tutakukubali. Na Mungu pia Tunasema kwamba binadamu ni kama pengine ile sarafu ya 500, hata ikiingia chooni ukisafisha, itakuwa ni 500, itatumika, thamani yake ni ile ile. Ni sasa na pengine ukichukua shilingi 10,000 ukaigaragiza kwenye tope, kwa hiyo ile ni 10,000. Kwa hiyo hata ukiigaragiza kwenye tope miaka miezi, lakini ukisafisha inatumika, inakuwa ni vile vile. Kwa hiyo tuna vijana wengi ambao vijana wengi wanapitia changamoto mbalimbali, tunawasaidia. Kuna vijana waliotumia dawa za kulevya, kuna vijana ambao waliosalitiwa katika mahusiano, kuna vijana ambao wana migogoro mbalimbali, kuna watu ambao waliofanyiwa vitendo vya udhalilishaji. Kwa hiyo hawa wote ni binadamu na tiba hizi za kisaikolojia ni tiba sahihi ili kuweza kuwarejesha katika fikra. Ukijiona kwamba mbinu hizi ambazo tumekupatia huwezi kujisaidia we mwenyewe, unaweza kututafuta au kuwaona wataalamu wa saikolojia ambao wako dunia nzima. Hapa kwetu Tanzania wapo, kwetu Zanzibar wapo, na sisi wengine ni miongoni mwao. Kwa hiyo tunalisaidia taifa letu, tunasaidia watu kuwajengea uwezo wa kujiamini, kuwajengea uwezo wa kujipenda wao wenyewe. Kwa hiyo wasisite kwa zaidi kuwaona wataalamu mbalimbali wa masuala haya ya saikolojia na afya ya akili. Vile vile viongozi wa kidini pia wana mchango mkubwa zaidi katika kuwarejesha watu katika hali za kawaida. Kwa hiyo mtu asisite kutafuta msaada pindi inapobidi, kwa sababu binadamu yoyote tunategemeana. Hata sisi wanasaikolojia tuna watu ambao tunawatafuta na tunajifunza, na pia tunahitaji msaada kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hakuna binadamu mkamilifu. Asante sana.
Hakuna binadamu mkamilifu, amehitimisha hivyo ama kumaliza hivyo. Bila shaka mtazamaji wa Jai Online TV, ni matumaini yangu mengi yamefahamika na mengi yamesikika kupitia kipindi hiki maalum, ambapo siku ya leo tumeangalia tatizo la kujikataa. Bila shaka ni moja kati ya tatizo ambalo lipo na limeenea katika jamii yetu na linawasumbua wengi. Bila shaka njia ambazo zimetajwa ni vyema kuzitumia ili kuweza kuepukana na tatizo hilo. Mimi nikushukuru sana kwa kutufuatilia kupitia TV yetu pendwa kabisa ya Jai Online TV. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, nikushukuru sana, nikutakia kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.